Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa bwana, karibu sana kwenye Entertainment Story. Big shout out to you ambao umesha subscribe. Kabla huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe pembeni kulia kwako hapo, bonyeza neno subscribe kisha weka alama kengele. Sasa today inayo story ya kwake Yammi ambaye tunafahamu bwana guys kuhusiana na Yammi kwamba yeye amesajiliwa kwenye record label ya Nandy the African Princess ndiye, na siku chache bana tumesikia story nyingi sana kuhusiana na Yammi kwamba anatoka na Mbosso, lakini pia last time tulisikia kwamba Yammi ana mahusiano na Barnaba, lakini ile ilikuwa ni project ambayo alikuwa anaufanya, ile ilikuwa ni wimbo ambao alikuwa akiufanya na wimbo tayari ushatoka, Barnaba alikuwa anaitwa ni Buso. So tukaja kusikia story nyingine kuhusiana na Yammi kwamba Yammi anatoka na Mbosso, na Mbosso pia naye alithibitisha hilo kwa kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram, akaandika oa nitawakata mapanga kuhusu hichi kitovu. So ikazua mida mingi sana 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 kuhusiana na hiyo issue, lakini today Yammi ameposti bana picha pale kwenye mtandao wa Instagram akaandika I still remember that hug, akaweka hashtag kama ya kuhuzunika na kulia, akasema yo wala siwezi sahau. Yaani anazungumzia hawezi sahau jinsi ambavyo alikumbatiwa. Sasa masuala yamekuwa ni mengi sana, ni kwamba Mbosso amemtema au inakuwaje kwaje? Masuala yamekuwa mengi sana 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 kuhusiana na hiyo issue, kwani Yammi amefunguka mazito na tushamzoea Yammi, yeye ni mtu wa furaha muda wote. So siku ya leo amebua mengi sana kuhusiana na hiyo issue kwa kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram akihuzunika, si ndio, akiweka emoji ya kulia ya kuhuzunika, akaweka emoji ya kipepeo. Kipepeo inamaanisha upendo. So inavyoonekana Mbosso si kamtema. Na guys, kama ulikuwa hujui, Zuchu alishai kuzungumziaga hii issue na akasema kwamba Yammi ajiandae kumeza lori la Pitu akiwa na Mbosso kwa sababu Mbosso yeye hapendagi mimba. So stories zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Yammi bwana. So anatoka na Mbosso, anatoka na Mbosso, na Mbosso mwenyewe akafunguka akasema wauni hicho kitovu kiacheni, nitakata mapanga kishenzi. So that's the story ambazo zimemake headline kuhusiana na Yammi all the way from the African Princess ndio. Yes, so big shout sana kwake Yammi. Lakini da, mapenzi yanamtesa sana Yammi sasa hivi. Yammi mapenzi yanamtesa kinoma noma. I don't know kwa nini ameposti hii posti, na baadaye bwana, kama kuna posti nikaswipe kidogo nikakutana na hii post imeandikwa I miss my boyfriend. I miss my boyfriend. Kwa hiyo I mean Yammi amemiss boyfriend wake ambaye ni Mbosso, si ndio? So that's the story kutokea kwake Yammi all the way from the African Princess imezua mijadala mingi sana kuhusiana na hiyo issue. Amesema I miss my boyfriend man. So that's the story kutoka kwake Yammi all the way from the African Princess. Mbosso, usimfanyie mwenzako hivyo bana. Anyways, kesi. Kama huja subscribe, weza hapo ni subscribe kisha weka alama kengele. Asante sana.